Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana, hii ni Promover TV. Ni baraka sana kwamba tumekutana tena katika siku ya leo, na tunakutana hapa mara zote kwa ajili ya kuweza kusikia shuhuda, simulizi na masuala mbalimbali ya Injili. Kwa utukufu wa Mungu tunabarikiwa wote. Leo ni siku nyingine ambapo tuko na mtumishi mmoja wa Mungu mahali hapa. Yeye ana ushuhuda, kuna ushuhuda mkubwa sana wa maisha yake, jinsi ambavyo aliweza kumpokea Kristo, kuokoka, safari yote mpaka leo tunamuita mtumishi wa Mungu. Kwa ujumla kuna historia yake hapo. Atakuja atueleze kuhusu ushuhuda wake, lakini pia kuna ujumbe ambao amekwisha pata, ujumbe ambao yupo kwenye kampeni hiyo ya kuhakikisha kwamba ujumbe huo unafika kwa watu mbalimbali. Ujumbe huo unawafikia Watanzania, unawafikia Waafrika na dunia nzima ikiwezekana. Kwa hiyo ni ujumbe mkubwa sana, na kama unafuatilia Promover TV bila shaka utakuwa umeona tumeleta ujumbe huo kwa sehemu yake. Tulikuwa sehemu akiwa anahubiri akawa ameleta huo ujumbe, lakini kama haujaona basi leo utakuja kusikia ujumbe huo, utaupokea, utaupata na bila shaka utabarikiwa sana sana. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe mimi ambaye nakualika. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Ndio ambaye niko hapa kwa ajili ya kukuwakilisha wewe ambaye unafuatilia, unasikiliza ama unatazama. Kama kutakuwa na swali nitamuuliza mtumishi wa Mungu hapa kwa niaba yako, hakuna kitu kitaharibika. Na yule ambaye yuko nyuma ya kamera, mwongozaji wa picha pamoja na sauti, anaitwa Eric Audax. Kwa hiyo tukuombe tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa siku ya leo ndo huyu hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, habari za kazi?
Nzuri kabisa. Karibu sana kwenye studio zetu za Promover TV.
Namshukuru Mungu leo kanifikisha hapa kwa ajili ya utukufu wake, na mimi nimefurahi kufika hapa na kukaribishwa.
Sawa sawa.
Kweli Mungu awabariki, kazi yenu njema.
Amina. Tuanze kwanza kwa maombi, tufungulie kwa maombi alafu baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu nimefika hapa. Neema hii umeiruhusu kwa kila mtu ambaye anatusikiliza na kutufuatilia na ambaye atutazamaye kwa sasa hivi. E Bwana Yesu, naomba rehema zako ziweze kutufunika sisi kwanza, na Roho Mtakatifu atuhudumie ndani yangu ili afunue siri ambazo wewe Bwana umeziweka katika moyo wangu. Na kushukuru hata kwa ajili ya watumishi hawa ambao Mungu wamekupa nafasi hii kwa ajili ya Watanzania na wale walioko nje ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba utukufu wako e Bwana ukurudie wewe, na kila ambacho Bwana wewe umeniwekea ukakithibitishe, ili kila mtu uliyemuita apate kuelewa. Na kushukuru na kurudishia utukufu na sifa e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Amen.
Amina. Sawa. Kwanza tuanze kwa kukufahamu majina yako alafu ndio tutaendelea.
Mimi kwa majina yangu naitwa Malendeja Makashi na ni mzaliwa wa mkoa huu wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, kijiji kinaitwa Kakobe. Nimezaliwa hapo mwaka 86. Kwa hiyo nimesomea shule kijijini hapo, shule ya msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kule kote ambako amenipitisha, alikuwa ananifundisha ili nije nimfae katika nyakati hizi na kizazi hiki.
Amina, amina. Sawa, tutatamani kusikia kuhusu historia yako, ushuhuda wako, safari yako tangu huko. Mimi nimebahatika kuweza kupitia ushuhuda wako kwenye channel yako ya YouTube. Ni ushuhuda mkubwa na tulisikia vingi, lakini nikasema pia hata hao ambao wanafuatilia kupitia Promover TV waje wausikie huo ushuhuda. Lakini kabla hatujasikia ushuhuda na hiyo historia yako kwa ujumla, hivi karibuni tulikuwa wote hapa Mwanza na tulikuwa maeneo fulani ambapo ulikuwa na kongamano la siku 3. Pale ulitoa ujumbe ambao ulikuwa unaeleza kuhusiana na toba kwa Tanzania. Tanzania inabidi kutubu, na ukaeleza pia kwamba kuna miezi 12 ambayo imetolewa kwa ajili ya kipindi hiki cha toba na mambo mengine mengi. Tukatamani tuweze kufahamu kuhusu huo ujumbe. Kwanza tusikie huo ujumbe, alafu baada ya hapo tutasikia kuhusu historia ya ushuhuda wako. Karibu mtumishi wa Mungu, tueleze kuhusu huo ujumbe, hasa ni kitu gani ulikuwa unakieleza pale, ni ujumbe gani huo na uliupata vipi? Karibu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Nashukuru sana. Niseme kwamba ilikuwa tarehe 17, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2022. Ilikuwa saa 1 muda majira kama haya. Nilikuwa nimeshamaliza shughuli zangu, nimetoka kwenye mizunguko sasa nikaenda kwamba niweze kupumzika. Nikiwa nimekaa kitandani, nimejipumzisha, nimelala chali, ndipo niliona moshi. Moshi uliingia ndani ukiwa unapitia madirishani. Mimi nilikuwa naona tu ni moshi unaoingilia madirishani. Sasa nikastuka kwamba ni kitu gani ambacho labda kinaendelea sebuleni. Lakini nilipojaribu kunyanyuka kwamba niweze kuangalia nini kinaendelea, niliona mwili wangu kama umepigwa na nini ile ganzi.
Ganzi.
Kwa hiyo sikuweza kuinuka. Kwa hiyo nikawa kama nimewekewa gundi kwenye kitanda. Nikiwa nimelala, taa nilikuwa nimewasha taa, ijapokuwa kulikuwa na nuru ya mwanga. Ghafla ile taa ikapoteza ule mwanga. Ilikuja nuru kubwa ambayo ilinipa uwezo wa kutokuona ile taa, uwezo wake wa kuwaka. Ndipo nilimuona Yesu mwenyewe. Lakini muonekano niliomuona alikuwa Yuko kwenye huzuni kubwa sana. Sasa nilipoona namna hiyo, nikaanguka chini, nikasujudu. Sasa niliposujudu, nikaanza kulia na kutaka kujua kwa nini amenitokea. Wakati huo mimi nimeanza kuomba na kulia, ghafla yeye akaanza kulia. Sasa nikaanza kujiuliza hii maana yake nini? Sasa ufahamu wa kibinadamu ndani yangu ulitoweshwa. Kwa nikamuona, nikachukuliwa kwenye hali aliyokuja nayo yeye ile ya utukufu wake. Kwa hiyo ndipo nikiwa nimelala mbele yake, akaniinua akasema, nimetokea ili nikuonyeshe mambo ambayo yataipata nchi yako. Sasa aliposema mambo yatakayoipata nchi yako, huko mwanzo aliwahi kunifunulia hayo mambo na namna ambavyo nilitumwa, hayo yenyewe alinifunulia nikiwa katika mji wa Bukoba. Nilifika, ilikuwa saa 3 asubuhi. Kabla sijateremka kwenye usafiri niliokuwa nimepanda, ilikuja tu sauti moja kwa moja, akaniambia, shukuru Mungu, kuna mambo ambayo utafunuliwa yamekusudiwa kutokea. Na kweli nilikuwa nimeenda kwenye biashara zangu ambazo nilikuwa nazifanya, lakini sikuzifanya tena, na nikayashuhudia kwa nguvu sana. Niliyashuhudia kwenye redio, nilishuhudia hata kwenye hiyo channel yangu, lakini watu walichukulia kawaida. Wapo waliotii wakayabeba, lakini ile lengo la Mungu mwenyewe alivyokuwa anataka kwa ajili ya taifa zima halikufanyika. Kwa sasa akabidi anirudie mara ya pili. Kwa hii mara ya pili aliponirudia, akaniambia sasa nataka kukuonyesha mambo yatakayoenda kutokea, nayo yameamuliwa yatatokea. Kwa kweli nilitetemeka. Ndipo nilipoona, yani niliona tu lile eneo ambalo tuliokuwepo, nikaona mazingira mengine, nikaona kiti kikubwa sana, yani kinaweza, upana wa kile kiti kinaweza kikawa na mita 50. Lakini sasa kilivyokuwa kimejichora umbo la moto. Ni moto tu ambao unalipuka namna hiyo. Halafu mtu aliyekaa kwenye kile kiti hana sura wala umbo la mwili. Ulikuwa ni moto unaojikusanya. Lakini unaweza ukaelewa kwamba hii ni mikono, hii ni miguu, hiki ni kichwa. Wakati huo malaika wameinama wengi sana. Nikaanza kujiuliza hiki ni kitu gani? Na kile kilichokaa kwenye hicho kiti kama muonekano wa moto ni kitu gani? Ndipo nikasikia sauti ikiniambia, hicho ndicho kiti cha enzi cha Mungu, na huyo unayemuona hapo ndiye baba yangu. Sasa akaniambia, nimekuonyesha mambo haya ili nikufunulie mambo yatakayotimizwa. Akarudia tena mara ya pili. Ndipo niliona bendera ya Tanzania ikiwa inapepea inaelekea upande wa magharibi linakozamia jua. Sasa ile picha iliporudi, ikarudi ile ile ambayo niliwahi sasa kuonyeshwa nikiwa kwenye mji wa Bukoba mwaka 2020. Niliona vile vile, nikamuona rais aliyekuwepo, na hii nikaja nikamuona vile vile rais aliyopo, nikaona yuko kwenye ile rangi ya kijani. Ilipepea sana. Ukitazama mwisho wa macho yako yanavyokoma, ndivyo ile bendera inakoma. Sasa wakati huo nikiwa na staajabu mambo yale, nikasema mbona hii picha tena imerudi Iliyorudi iliyokuja mwaka 2020, mbona tena imenijiria mwaka huu wa 2022? Kwa kweli nilianza kuogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu niliyofunuliwa mwaka 2020 Watanzania waliyapuuza na wengine kuchukulia kawaida, na wengine kuwa wanasema natafuta kiki, na wengine walikuwa kila mtu ana namna yake ya kuongea, kwa sababu ni mambo ambayo yamkini yamefunuliwa ama watu walishazoea tu kwenye masikio yao. Kwa hiyo yakaenda si ndivyo kama Mungu alivyotaka. Kwa sababu wakati ananiambia, unamwona huyu ataondolewa, waambie kanisa waombe. Kwa hiyo nikawa naingia kwenye makanisa, wachungaji waliokuwa wananisikia wakiukaribisha, unasema, lakini watasikia tu kwamba tumesikia, tutaomba. Lakini nilichokiona, nikaona ule mchirizi mwekundu umeugawa katikati kutoka mashariki mpaka magharibi, umeigawa nchi.
Umegawa nini? Oh, sawa.
Kwa sababu wakati ule ananionyesha ilikuwa ni tufe ambalo lilikuwa limefunikwa na kioo. Sasa nikaona ule mchirizi mwekundu, halafu nikamuona sasa aliyekuwepo hapo po kwanza kabla ya huyo aliyopo, akaanza kuelekea ule mchirizi mwekundu. Nikaambiwa mwambie, msaidie huyu kwa sababu hataweza kusimama kama kanisa litanyamaza. Kwa kweli nilitetemeka sana mpaka ile siku ya mwisho ninaambiwa nikakutane naye. Kwa kweli nilipitia changamoto kubwa. Nikaenda kwa viongozi wa dini wakapinga kwamba mambo hayo hayapo, mbona sisi Mungu hajatufunulia. Na wengine huwa wakawa wananiwekea kunihofisha na kunitisha kwamba ukilazimisha namna hiyo utajiletea shida. Lakini nikawauliza, ninyi kanisa mliopewa dhamana ndivyo mmekubali yatimie haya mambo? Lakini siku moja Mungu akaniambia, nitamtwaa huyo mtu, ila hatia hii itabaki kwa kanisa, nao watalipa gharama. Sasa alipokuja kunifunulia hii juzi, nikarudi sasa kwenye picha hiyo kwamba au hii ndiyo gharama. Kwa kweli niliona ile bendera wakati wewe inapepea, upepo unavuma, ghafla ile bendera ilianza kuteketea kwa moto, kuanzia kwenye rangi ya blue ikaungua, na ile ya njano ikaungua, na ile nyeusi ikaungua. Kwa hiyo wakati Rais Samia akiwa kwenye ile rangi ya kijani, wakati ile bendera inaungua, ilipofikia ile rangi ya kijani, ule moto ukazima, ukapotea. Kwa hiyo ile bendera ikabaki nusu kwenye picha yake, yeye hakuteketea. Nikaanza kuwaza nini hiki maana yake. Ndipo nilipoona upepo ulivuma kutoka kusini, ulivuma kwa kasi sana, yani miti ilipuputika, ardhi ilisawazishwa, nikaona mchanga wote umelingana. Yani ukitazama mbele mlima hauoni. Ndipo nilipoona watu wengi sana yani ni kana kwamba wamekoswa kitu chakula. Ndipo akanifunulia neno hili, acha nilisome,
Sawa.
kwa sababu wakati ananisemesha alikuwa ananifunulia maandiko. Ukisoma kitabu cha Amosi na Ezekieli, lakini nitaanzia kitabu cha Amosi ile sura ya 8. Inasema, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu, tazama, kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, Mwisho wao umewaijilia watu wangu Israeli. Sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Mstari wa 4. Lisikieni neno hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Yani maana yake anaposema mwezi mpya kwamba, au tuseme kwamba hivi mwezi muda wa masika utaisha lini ili watu tuweze kwenda sokoni. Sasa wakati ananionyesha haya akasema kuna njaa inakuja. Lakini wakati ule ananisemesha nilikuwa siku hiyo imemaliza kunyesha mvua, wakati watu wanaingia sasa kuwataka kuanza kuandaa kulima, kuanza kuandaa mashamba. Lakini ananiambia kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kuweko katika taifa ile. Na akasema na njaa hiyo imeamuliwa nayo itatimizwa miaka 3.5. Nilipomaliza kutazama ule wakati wa hali zimelingana, ni mchanga tu, hauna chochote. Baadaye nikaona kitu kama jiwe lililoshuka kutoka juu likaelekea upande wa kusini, likaenda likayapiga yale maji ya bahari. Ndipo ulipoinuka upepo, ulikuja kama tsunami, uliweza kufunika nusu ya mji mkubwa sana ulioko hapa Tanzania, ulio kando kando na bahari. Kwa kweli nilitetemeka, nikaanza kuwaza nini maana yake yale mambo, maana yake nini? Wakati huo ananielezea, nafikiri na kuwaza maana yake nini. Baadaye ndipo nilipoona kiti. Baada ya kumaliza kunionyesha lile eneo, nikarudishwa kwenye kiti. Niliporudishwa kwenye kiti, nikamuona mama. Alikuwa amesimama, hajakaa kwenye kile kiti. Sasa nikaanza kumuuliza, nini maana ya haya mambo? Nini maana ya hii bendera kuteketea? Nini maana ya yeye kubaki nusu? Nini maana yake? Naomba kujua. Ndipo alipoanza kunieleza hayo kwamba kutakuweko na njaa. Maana ya yeye kutokuteketea, akasema huyu ndiye ametengwa kuifanya nchi iwe kwenye neema ambayo imeamuliwa na Mungu. Wakati huo kanisa likipitia adhabu, kwa sababu alisema walilipuuza neno lake. Akasema neno hili lile la nyuma wengi sana walifunuliwa mambo yatakayokuja na mambo mengine. Lakini kanisa halikuchukulia ule uzito wa toba kwamba tunapaswa kutubu, Mungu anasema nini. Kwa hiyo akaniambia kanisa litalipa gharama hii moja. Akaniambia hivi, siku sisi tunaenda kuomba, na mimi nilikuwemo, siku tunatangaziwa kanisani kwetu kwamba tunapaswa kuomba, kufunga ili tumlilie Mungu atupe kiongozi. Na kumbuka ilikuwa mwaka 2015. Na kweli tulienda kukesha makanisani, hatimaye tukapewa aliyekuwepo akaondolewa. Baadaye akaniambia kwamba mlipokuja kulia niliwapa huyo mtu, lakini ndani yake niliingiza roho yangu. Sasa akaniambia hivi, Wakati kanisa limekuja kuomba, lilikuja kuomba ni wape mtawala, lakini hawakuomba aketishwe kwenye kiti. Kwa hiyo kile kiti hawakukiombea, kwa hiyo kikamkataa yeye, kikamkataa. Akanifunulia ile Samueli wa pili sura ile ya 12. Akanifunulia Samueli sura ya 16. Ukisoma ile Samueli sura ya 15 na 16 unakuta Sauli sura ya 15 anakataliwa na Mungu akiwa kwenye kiti. Halafu ile Samueli sura ya pili, Samueli wa pili sura ya 12 tunamuona Daudi naye wakati anaingia kwenye nafasi ya utawala hakuombea kiti kama mteule. Kwa hiyo alikabidhiwa tu, alipoona Sauli amekufa, Daudi akashikilia kiti. Kwa hiyo hakuombea kile kiti.
Ombea. Sawa.
Ndio maana akaniambia hivi kwenye ile sura ya 21 Samueli wa pili, ile njaa iliinuka kwenye utawala wa Daudi. Alipoenda kuuliza akaambiwa hivi, ni dhambi ya Sauli ndiyo imefanya haya. Sasa Yesu akaniuliza hivi, kwa nini kosa la Daudi la Sauli lilifunuliwa kwenye utawala wa Daudi? Akaniambia kwa sababu Daudi hakuyatia moyoni yale maagizo. Sasa akaniambia shida sio wale watawala wa nchi hii. Shida ni kanisa lililopewa nchi. Kwa sababu kanisa ndo limekabidhiwa nchi. Ndo maana Yesu akasema, ikiwa watu wangu watajinyenyekeza walioitwa kwa jina langu, nitaiponya nchi yao.
Naam.
Kwa hiyo haonyeshi mtawala akijinyenyekeza, maana nchi haiko mikononi mwake. Yeye amepewa kuisimamia sheria ili Mungu aendelee kuiongoza nchi. Sasa akaniambia, unaona hiki, wakati nimemdhihirisha yule, wao wenyewe walianza kumkataa, kwa sababu alivyokuja si kama mwenendo walioutaka. Wakati Israeli anasema tunataka mfalme, hawakujua huyo mfalme ana mwenendo gani. Na ndiyo maana Mungu akamwambia Samueli hivi, waambie Waisraeli huyo mfalme wanemtaka desturi zake. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 8, taarifa hizo zinakuja. Sasa akasema walipoanza kuonyesha kwamba wanampinga Mungu, akaniambia hivi, nikajuta kuwapa huyo mtu, ndipo nilipoingiza roho yangu. Kwa sababu akaniambia hivi, wakati nimewapa nikaingiza roho yangu ndani yake, ili sasa ayataje ambayo hakuna mfalme katika kizazi hiki aliwahi kuyataja. Akaniambia, akanitajia wafalme wawili tu kwenye Biblia, tangu Daudi mpaka Sulemani, hayupo aliyewahi kutaja jina langu katika kizazi hiki, bali ni huyu ambaye alikuwepo. Sasa akaniambia, niliingiza roho yangu ili niwapime watu wangu kupitia muonekano wa huyo mtu, lakini hawakujua wala hawakusikia. Ndipo akanifunulia kitabu hiki cha Warumi sura ya kwanza. Acha nikisome,
Sawa.
maana alikuwa ananiambia nimekufunulia neno hili ili lipate kuthibitika andiko langu. Ukisoma Warumi 1 mstari wa 21 unasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali Walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Sasa akaniambia maneno haya yanamzungumzia Yesu aliyekuja kwa sura ya mwanadamu. Sasa akaniambia hivi, maneno haya yanageuka. Akaniambia hivi, waliposikia akiyatukuza mambo ya ufalme wa Mungu, ambaye alikuwa hazaniwi wala hakupewa ushirika na madhabahu, kwa sababu yeye alikuwa mtawala, yeye alipewa utawala, kwa hiyo hakupewa ushirika kama labda mchungaji au askofu au mtu yoyote anayeweza kuhubiri habari za Kristo, kwa sababu huyo ndiye azijuaye siri za Mungu. Sasa akasema huyu alipozijua siri, alipolitaja jina la Mungu wa mbingu na nchi, hawakumtukuza kama ndiye Mungu anatukuzwa ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo akaniambia alipoondolewa nikawapa mtu ambaye mimi nilimchagua kwa roho yangu ili niyatimize mambo yangu katika nyakati zake. Akaniambia ndo nikawapa huyu. Sasa akaniambia ulivyoona kiti amesimama, akasema hivi ni kwa sababu Watanzania hawajamkubali. Ndipo akanifunulia kitabu hiki, Warumi 13 inasema hivi, mstari wa kwanza: kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao hujipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo yao ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, nawe utafanya mema. Sasa mema yapi? Mema ni kutokuhukumu. Yesu alisema msihukumu, msije mkahukumiwa, msilaumu, msije mkalaumiwa. Kwa hiyo kama leo Watanzania wanalaumu, maana yake hawashindani na Rais Samia, wanashindana na aliyemweka Samia. Akaniambia hivi, ili mpate kujua Tanzania kwamba huyu mtu alichaguliwa na Mungu kwa makusudi yake. Akasema moja, kwenye akili zake halikuwemo hilo jambo. Akaniambia na alipokea nchi akiwa kwenye msiba mkuu na majonzi. Akaniambia hivi, kwa asili ya mwanamke nilivyomuumba asingeweza, mpaka nilipoingiza roho yangu ndani yake ndipo akavaa ujasiri. Akaniambia hivi, ni sawasawa na mwanamke aliyeolewa halafu mume wake akafa, halafu kabla mume wake hajazikwa akalisishwa ulisi, yani wakaja wakaanza kugawana ulisi kwamba wewe ndio utakuwa mmiliki wa hizi mali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa akaniambia iliwezekanaje huyu atawazwe kuwa mkuu ikiwa mwenzie aliyeondokea kwenye kiti kile kile anachokikalia bado yuko ndani? Akaniambia hivi, hakuwa yeye bali ilikuwa ni roho yangu ndio ilimuingia ili ayasimamie kwa ajili ya adhabu yangu, ile adhabu ya Mungu ije sasa. Akaniambia hivi, mimi sikumuweka huyu awe kama mfalme, nilimuweka ili niadhibu nchi, yani kanisa liadhibiwe na nchi na watu wote, kwa sababu akaniambia hivi, maana nilijua atakataliwa. Ndio sasa akanifunulia hichi kitabu kwamba ule mstari wa pili, hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, Nao washindanao watajipatia hukumu. Yaani issue sio kushindana na Rais Samia. Yaani Rais Samia yeye ataokolewa kwa nafasi yake. Tamani. Na Mungu atatembea kwa nafasi yake hiyo hiyo ambao sisi tunaona macho yetu kwamba anaenda tusivyotaka. Sasa Yesu akaniuliza hivi, kama nyinyi mnaona anaenda msivyotaka, mbona niliwapa mtu mliyemtaka hamkumtaka anavyoenda anavyotaka? Sasa baada ya hapo ndipo aliponirudisha sasa, akaniambia, unaona ulivyoona hajateketea, ametengwa kwa ajili ya nchi. Kwa ajili ya nchi kwa namna gani? Maana yake atakaposikia haya nayonena akayatia moyoni, halafu akataka kujua nini afanye, nitamwambia. Kwa sababu Yesu aliniambia hivi, mwambie naye nitamwambia mambo matatu tu atakayopaswa kuyazingatia ili nchi iwe salama kwa mikono yake. Kwa sababu aliniambia mwambie mambo haya kama atayatii na serikali yake, hayo uliyoyaona nimekusudia kutokuyaruhusu yasitimie katika utawala wake, lakini asipoyatii na kuyatia moyoni na kuyasimamia maagizo ya Mungu, maana yake yeye na watu wote Bwana ataiharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin, amin.
Kwa hiyo wakati huo huo wa tarehe 17 mwezi wa 7 hiyo mwaka 2022, akiwa ananielezea haya, baada ya kunielezea na kuniona fafanuzi hizi kwa sehemu, ndipo akaanza kunifunulia sasa hayo matukio ambayo kama nchi au kanisa wa Tanzania wataendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu. Nikaona sasa yale matukio yatakavyoanza kutimizwa. Ndipo nilivyoona kama nilivyosema, ile njaa itakavyosimama, watu wasifurahie kuona hii hali ya hewa iliyopo. Yesu aliniambia kwamba haya majira yaliyoamuliwa hayajaamuliwa watu kulima na kula, yameamuliwa ili nchi itunze magara kama alivyoamuliwa Farao. Wakati Farao analetewa habari za njaa ya miaka 7, mvua haikuzuiliwa. Mvua iliendelea kunyesha, lakini kunyesha kwake kulikuwa ni kutunza. Sasa akasema kwa kuwa hawatayatia moyoni, ndipo sasa nikaonena hilo tufe na ile tsunami itakavyokuja. Baadaye nilipomaliza kutolewa yale maeneo, nikaona malaika aliyekuwa ameshika kikombe. Hicho kikombe na upanga ulikuwa mkononi mwake. Ndipo alipoanza kumimina, akawa anamimina vitu vilivyokuwa vinatoka kama damu. Akaanza kupita kwenye mipaka yote na nchi yote na mito na bahari. Kila mahali alipokuwa anamimina kulikuwa kunatokea moto. Ndipo nilipoona moto ukaanza kutoka juu, unanyesha kama mvua. Akaniambia, nitaihukumu nchi hii kama ambavyo nilihukumu Sodoma na Gomora. Akasema Tiro na Sidoni ilikuweko, lakini kwa kutokutii ilihukumiwa. Nikamuuliza, Bwana, lakini huu ni wakati wa neema. Akaniuliza hivi, kwani nchi zingine zinazopata majanga na uharibifu mkubwa ni wakati upi? Nikasema ni wakati wa neema. Akasema ndivyo nitakavyofanya katika taifa hili. Ndipo aliponiambia sasa kwamba njoo nikuonyeshe yaliyosababisha yote haya na mengine uliyoyaona, ambayo yataleta adhabu kubwa. Ndipo nilipoona zile panga nne zilizokuwa zinapishana. Baadaye akanifunulia kitabu hiki kabla hajanifafanulia hizo panga maana yake. Ezekieli 30 ule mstari wa kwanza unasema hivi: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile, kwa maana siku ile i karibu, siku ile ya Bwana i karibu. Siku ya mawingu itakuwa wakati wa mataifa, na upanga utakuja juu ya Misri, na ziki itakuwa katika Kushi. Watakapoanguka watu waliouawa katika Misri, nao watauondoa wingi wa watu wake, na misingi yake itabomolewa, na Kushi na Putu na Ludi na watu wote waliochanganyika na Kubu na wana wa nchi ya agano wataanguka kwa upanga pamoja nao. Sasa aliponifunulia hapa, nikamuuliza maana ya hiki kitabu. Akaniambia hivi, Tanzania ni nchi ya agano ambayo ilipewa wokovu. Akasema wakati ule ameruhusu tauni, kuliruhusiwa tauni dunia nzima, na mimi naweza nikaita hivyo, ijapokuwa wasomi wanaita corona, ila mimi naruhusu nasema ni tauni, maana ndivyo nilivyoambiwa. Anasema niliporuhusu tauni, nilichokuwa nakitafuta ni nchi ipi iliyobeba agano itakayoweza kusimama kwenye hiyo tauni. Akasema wakati yule malaika wa mauti anakuja Misri, pale Gosheni hapakuharibiwa, ni kwa sababu Israeli alikuwepo kama agano. Sasa akaniambia hivi, kwani Tanzania mlinipa nini? Akasema kwa nini huu upanga unatajwa Misri alafu ziki inakuja Kushi? Sasa akasema kwani Kushi na Misri wana mahusiano gani? Akaniambia hawa watu wawili ni watoto wa Nuhu, wale yule nani yule Hamu ambaye alisema alilaaniwa. Akanielezea kwenye kitabu hiki, naelezea habari za nchi na mambo ambayo ili watu waelewe kwamba sijaja tu, nimekuja kabisa, nilipelekwa kabisa kwenye shule ya Mungu mwenyewe, akaanza kunielezea mambo hayo.
Sawa.
Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 8 unasema, wana wa Hamu, Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Sasa ukisoma kwenye Ezekieli unamwona huyo Misri ni mtoto wa Hamu na Kushi. Kushi ni Afrika na Putu hiyo yote imetajwa kwenye Ezekieli. Sasa akaniambia kwamba Israeli, kwa sababu aliponiambia Tanzania nchi ya agano, nikamwambia kivipi? Maana nchi ya agano ni Israeli. Akasema nchi ya Israeli ni nchi yenye ahadi, nchi ya ahadi, lakini iliyobeba wokovu wa mwisho ni Tanzania. Ndipo aliponielezea nikakumbuka huko nyuma alikonifunulia, wakati naona lile tufe, naona ile bendera imefunika baada ya kupepea, Magufuli yuko pale, halafu ikapepea ikalifunika lile tufe, lile tufe likaanza kuzungukia mle ndani. Ndipo akaniambia kwamba dunia ndiyo itakayopelekewa wokovu na Tanzania. Ulivyoona ni nchi ya Tanzania ndio itakapeleka wokovu. Sasa wakati ananielezea hapa sasa kwamba nitaihukumu kwa sababu imekataa kubeba wokovu. Ndipo alipomaliza kunielezea mambo haya na kunifafanulia, akanirudisha sasa kwenye nyakati ambazo nilikuwa nimesimama, akinielezea mambo ambayo yatatokea. Baada ya hapo kuziona zile panga zikiwa zinazunguka, akalia akasema, E Tanzania, uliokuwa nchi ya amani, uliokuwa unaogopa vita, sasa Bwana wa majeshi amefanya vita na wewe. Sasa aliponimaliza kusema hapo, ndipo akanifunulia sasa hiyo Ezekieli niliyoisoma. Akaniambia hivi, na watu waliochanganyika wataanguka, watauawa kwa huo upanga utakaokuja Misri na Kushi. Akaniuliza hivi, kwa nini hapa haijatajwa Israeli? Imetajwa tu Kushi, Misri na Putu na Ludi. Kwa nini hizi ni zote ni nchi za Afrika?
Kwa sababu katikati kuna nchi ya agano, lakini haijatajwa ni nchi ipi. Lakini mazingira yanayotajwa hilo eneo ni Afrika. Kwamba Kushi iko Afrika, ni Afrika yenyewe. Misri iko Afrika. Iputu na Rudi zote ziko Afrika. Sasa akaniambia, akaniuliza hivi, nchi iliyochanganyikana makabila mengi Afrika ni ipi? Nikasema ni Tanzania. Akaniambia hivi, umejibu vyema. Akaniuliza hivi, kwani nyinyi Tanzania mlinipa nini mpaka mfike hapo mlipo katika mwingiliano wenu wa mchanganyiko wa makabila, lakini wote tunaelewana kwa lugha hii moja?
Moja.
Sasa akaniuliza hivi, hii chuki sasa imetoka wapi? Alipomaliza kusema hii chuki sasa imetoka wapi, ndipo nikaona lile diaba. Akasema ngoja nikuonyeshe kilichosababisha. Nikaona lile diaba lilikuwa limeandikwa Tanzania, halafu kule ndani kulikuweko maji. Wakati ule kule nyuma ananionyesha lilikuwa na maji kidogo na udongo. Halafu huu wakati wa mwisho waliokuja hii juzi ananionyesha, akanionyesha ile diaba lilishakauka maji, halafu na ule udongo umekauka, halafu liko katikati ya barabara. Sasa nilipomuuliza nini maana ya hayo maji na nini maana ya huo udongo na nini maana ya hili diaba, ndipo akaniambia hivi, hili diaba ni mfano wa nchi ya Tanzania, halafu huu udongo ni mfano wa mioyo ya watu. Maana Yesu akasema, akatolea mfano akasema, na mbegu nazo zingine ziliandika kwenye udongo mzuri, zikazaa zingine 100, zingine 50. Hao ndio wale watu walisikia neno la Mungu na kulipokea na kulizingatia.
Naam.
Kwa hiyo ule udongo unafananishwa na moyo wa mtu. Sasa akasema mioyo ya watu iko hivyo. Akaniambia hayo maji uliyoyaona hapo kwanza ni neema iliyokuwa imefunika nchi hii, nayo imeondolewa. Akaniambia unavyoona hilo diaba liko katikati ya barabara, maana yake jambo nchi hiyo i karibu kutoweka.
Kutoweka.
Kwa kweli mtumishi, nilitetemeka wakati ananifunulia haya mambo, na alifunua kwa msisitizo, alifunua kwa machozi mazito sana.
Naam.
Yesu alikuwa analia, anaililia nchi. Alipomaliza kunielezea hayo yote, nikahamishwa hilo eneo. Ndipo nikapelekwa kwenye lango. Nikaona lango, Yesu alikuwa amesimama katikati ya hilo lango. Halafu upande huu na huu nikaona malaika walikuwa wawili. Halafu baadaye nikaona malaika wawili wanaume. Hapo kwanza sikuwajua kama ni malaika. Ndipo akaniuliza, unawaona hao walikuwa wanazunguka kwenye nchi hii? Akasema ndiyo nawaona. Unawajua? Akasema siwajui Bwana. Akaniambia hao ndio malaika waliotumwa Sodoma na Gomora kuiangamiza hiyo nchi. Akaniambia nao tayari wamekwisha kuingia kwenye nchi yako ili kuipeleleza haki. Akaniambia wakati wanatumwa Sodoma na Gomora, walitumwa kwa ajili ya kuipeleleza nchi kama ina haki. Akanifunulia hiki kitabu cha Mwanzo 18, acha nikisome.
Sawa.
Mwanzo 18 ule mstari wa 16 unasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo hili nifanyalo? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zimeongezeka Zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Sasa akaniuliza hivi, Sodoma ilikuwa imejaa uovu, lakini Mungu kwa nini hapa anasema nitashuka ili nione kilio kinacholiliwa kule ndani kinaendana sawasawa na dhambi iliyopo? Akaniambia hivi, huwa si hukumu kabla sijajiridhisha, hata kama uovu umepanda kiasi gani. Akaniambia huwa nakuja kupeleleza haki. Je, italingana na dhambi iliyoko juu ya hiyo nchi? Ndipo akasema hawa watu unaowaona ni malaika waliotumwa Sodoma, wameingia kwenye nchi yao, nao wamekuja kuipeleleza nchi. Ndipo nilipoona wanazunguka, nikaona kile kitabu kilikuwa cha mfano kama hii Biblia, kilikuwa kimeandikwa Tanzania. Nikawa naona, halafu nikaona malaika mwingine alikuwa ameketi kama unaenda kwenye ofisi afu unamkuta mhudumu, wanaita reception. Sasa nikaona wale malaika, kila malaika akawa anapanda, akifika nikawa naona vidoti, halafu katikati vimewekwa bendera ya Tanzania namna hii. Sasa yule malaika aliyekuwa ameketi anapokea ile taarifa iliyoletwa na wale malaika, anaweka. Sasa kila doti aliyokuwa anaweka, anaweka alama nyekundu, maana yake kuna hatari. Ndipo nilipoona Yesu alipolia akiwa kwenye lile lango, akalia sana. Kisha nikasikia sauti inasema, hilo lango lifungeni mpaka nyakati 3:30 zitakapopita juu yake. Nikaona wale malaika wakalifunga lile lango kiasi hiki, kalibaki kamwanya kadogo. Kisha Yesu akageuka, akatega mgongo, akasema kiwango cha toba Tanzania kitakavyolingana ndipo hili lango litakavyofunguliwa. Nikamuuliza maana ya hili lango maana yake nini? Akasema hili ni lango la rehema Tanzania. Akaniambia nimetuma wajumbe kutoka katika nchi yake na nimeinua wajumbe kutoka mashariki ya mbali ili waweze kutubu na kunirudia, lakini hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo akanifunia kitabu hiki, acha nikimalizie kwa sababu ni ushuhuda mrefu, uwezo ukaisha leo tu. Ngoja nimalizie hapa kwa nini alisema hilo neno. Acha nilisome Yeremia 3. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 ule mstari wa kwanza na Yeremia sura ya 7 tanzia Yeremia 3 mstari wa kwanza inasema hivi: watu husema mtu akimwacha mkewe naye akaenda zake akaoa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Maana yake hapa ni kanisa linaambiwa kwa kutokumsikia Mungu na kutokuzingatia wahubiri na watumishi wa kweli wanaoinuliwa kutumwa, hawayatii moyoni. Kwa Mungu anapoona hawayatii moyoni, Mungu anaona tunazini na miungu. Anaposema umefanya ukahaba, maana yake kila asiyesikia sauti ya Bwana, maana yake kuna bwana mwingine anasikilizwa. Kwa hiyo huyo bwana mwingine maana yake anakuwa miungu, kwa sababu yeye anasema hakuna Mungu mwingine zaidi yake.
Mwingine.
Maana yake tofauti na Mungu, maana yake kuna miungu. Ule mstari wa 3 unasema, kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya uvuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ukakataa kutahayarika. Je, tokea wakati huu utanililia, e baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu? Anasema, je, kutokea wakati huu utanililia sasa useme kwamba wewe ndiye baba yangu? Maana yake sitakusikia. Sasa kwa nini sitakusikia? Ninakupa muda. Shida sio kunililia baba yangu. Shida ulie ili lango lisiwekewe komeo. Yaani mimi ninachotaka, kwa sababu nimekuijilia kwa njia za kila namna, nikileta wajumbe kukuonya, lakini hukutaka kunisikia kama baba yako. Sasa akaniambia mimi nimegeuka kuwa adui yako. Sasa kama nimegeuka kuwa adui yako, lia lifunguliwe lango hili nili nikusikie. Alipomaliza kunielezea haya, mtu anayenifuatilia akitaka kujua haya, wewe soma sura zote kwa vitabu nilivyovitaja. Ukisoma hii Yeremia 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa mwisho, utaelewa nini Mungu anazungumza. Lakini mimi nitaenda tena Yeremia 7 mstari wa kwanza unasema, neno la Bwana, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Maana yake sasa nakuja kwenye ule muda ambao Yesu aliniambia Tanzania imepewa miezi 12 kutubu. Akanifunua sasa kwenye kitabu hiki. Ule mstari wa 3 unasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tangazeni njia, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala mwanadamu wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasira yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu toka zamani hata milele. Alafu mstari wa 8, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kufukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Akanionyesha uovu unaoendelea, halafu watu wanaenda mbele za Bwana kwa dhihaka wakisema Bwana ametusaidia. Akanifunulia, nikamuuliza maana yake nini? Akaniuliza hivi, kipindi kile lilipotangazwa jina langu katika nchi, kwa nini watu walisema hivi? Kila mtu nafikiri watu wanaelewa nini kilichofanyika, kwamba ukifanya hivi korona itatoka. Wengine wakawa wanasema kujifukizia uvumba, lakini walipomaliza wakaenda kusema Bwana ametufanyeje?
Saidia.
Ametusaidia. Ndo neno hili sasa linatimia.
Mnapotoka kuzini na miungu yenu ndipo mnakuja kusimama mbele yangu na kusema kwamba Bwana ametusaidia. Sasa alipokuwa ananielezea haya, alikuwa kwenye ghadhabu iliyofurika. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania mwenzangu ulioko katika nchi hii na ulioko nje ya nchi hii, ila Tanzania inakuhusu, maana ni nchi yako, na mgeni, maana hakuna dunia bila Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio imebeba kila kitu. Kuna rasilimali ambazo haziko duniani, ziko Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anaitamani kuiona Tanzania ni nini. Kwa hiyo Mungu ameagiza nchi hii imepewa muda wa miezi 12, na nitasema bila kupepesa macho, na nitasema kwa uchungu na maumivu na majonzi kwamba tusiposimama upanga huu hamtaukwepa. Mtumishi, niliona matukio ambayo ukiyaona kwa macho unatetemeka. Niliona watu walipa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.